Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Nyie wachimbaji mlioko hapa na wengine ambao hawako hapa, leo mko hapa wachache waruhusu. Dhahabu sifa yake kubwa ni moja, ina kawaida ya kuvuta watu bakwiza bano na abasambo bakwizaha na abadimwa boshiyoko kaya yabo bopela bakwizaha. Msiwabague. Akija mtu Mtanzania anataka kufanya kazi kwenu, mandhari amefuata utaratibu wenu, mkaribisheni. Kuna ugonjwa umeanza kuibuka wa baadhi ya watu kuamini kwamba hapa ni kwetu, asije wa nje. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitaka Mmakonde kuchimba dhahabu Nzega anakaribishwa, mandhari hapa ni kwao Tanzania. Kama ambavyo wako watoto wa Nzega wanachimba kule Mara, hawajawahi kufukuzwa. Kama ambavyo wako watoto wa Nzega wanachimba kule Mgusu, hawajawahi kufukuzwa. Msishukue hiyo dhambi ya kufukuza watu kutoka mikoa mingine kwa sababu eti hapa sio kwao, hapa ni kwetu. Na Mheshimiwa DC, hivi vikundi vilivyopo uongozi wake wasimamiane vizuri. Kama kuna mgeni anakuja anataka kujiunga na nyie kuchimba, achimbe na nyie kwa taratibu mlizowekeana. Ninyi mmeweka utaratibu, lakini serikali lazima iweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba Mtanzania yote anataka kuchimba na yeye anapata hiyo fursa. Msibaguane, msifukuzane. Dhahabu mtakayoipata ndio itakayowaunganisha nyie. Leseni tuliyowapa leo ni uhalali wenu wa kuchimba. Uhalali wa kupata anao Mungu na riziki ya kila mmoja. Serikali iliamua kuanzisha vikundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanamiliki leseni za uchimbaji madini. Zamani haikuwa hivi. Zamani ni mtu mmoja ana leseni 1000. Mtu mmoja kule Manyara tulikwenda kuangalia kwenye system, tukakuta yeye peke yake ana leseni 700 na ngapi, Samamba zilikuwa 720. Mwanaume huyu mkigusa ameshakuja na document zake. Tukayafuta maleseni yake yote, akalalamika ananichukia. Mimi nikasema hatukinichukia, Mungu alinipenda tena akamtoa mwanae pekee ili mimi niweze kukombolewa. Sema amina. Sasa mimi sina loss, nilishapendwa kabla. Nachotaka kusema ni nini? Tumepata nafasi hii wa Tanzania sisi ambao tuko chini ili tuweze kukua. Na uchimbaji mdogo sio sifa ya kudumu. Ukiwa mchimbaji upambane kuhakikisha kwamba unahama kwenye uchimbaji mdogo unaenda kwenye uchimbaji wa kati. Hata ukiwa na mtoto hakui. Yaani wewe una mtoto toka umemzaa mpaka unazeeka, neno analojua kutamka ni baba, mama, basi utakuwa na furaha wewe mzazi. Sasa mimi nikija kesho nikakuta katika kundi hili la watu wenye leseni tuliowapa, kwanza wameanzisha wana planti yao, hata kama ni ya vatlichi, wameungana, wametengeneza kairusheni planti kao, hata kama ni kakuungana. Huo ndio ukuaji tunaoutaka, na mimi ndicho nachotaka kitokee Nzega. Na mimi amini nawaambieni, mkipata madini hapa Nzega itabadilika, maneno maneno yatabadilika. Haya ya kusingiziana wakati mwingine ni njaa tu. Njaa hii bana inaweza ikakufanya chochote. Waswahili wanasema njaa hailei mwali. Si katika watu wenye aibu huwa ni mwali, akikaa ndani anakuwa na aibu, hao ni watu. Mkitaka atoke kule chumbani aje hadharani, msipeleke chakula. Sasa tupeane taarifa za kweli, si ndio jamani? Mimi nachotaka tubadilishe hii sekta kutoka kwa watu wajanja wajanja, madalali wa maneno, twende kwenye sekta ambayo watu wanafanya kazi basi. Halafu tusimamiane kama ndugu, sio kama polisi na mhalifu. Nikiwaona wachimbaji ni furahi, nimeona ndugu zangu, maana bila nyie mimi siwi waziri. Kama hakuna wachimbaji hakuna waziri wa madini, angekuwa waziri wa wizara nyingine. Mkichimba nyie mkalipa kodi, mimi ndo napata heshima ya kuitwa waziri na uhalali wa kuwa waziri unapatikana.
Ninavyozungumza mapato yamepanda kwenye sekta ya madini kwa sababu ninyi mmekubali kulipa kodi. Tulikoanza tulianzia mbali. Wachimbaji mabingwa wa kutorosha, wabingwa wa kusema. Ukimgusa maneno yanakwenda kila mahali. Tunanyanyaswa, tukafunga masikio, tusema acha watu walalamike, tunanyanyasana. Leo utaratibu umeonekana. Masoko yale yakawa yanasemwa haya masoko hayatafanya kazi. Leo ninavyozungumza tumewekewa bilioni 470. Miezi mitano haijaisha tuna bilioni 205. Maana yake ni kwamba miezi 7 ijayo bilioni 470 tunapita kama tumesimama. Mungu atupe nguvu. Kwa sababu sio sisi tunaozalisha, ni nyinyi mnaozalisha. Tanganyika Jeki, mwite vile Tanganyika Jeki. Na picha zikapigwa. Akabebwa mzobe mzobe, akawekwa rock up. Sio kwamba alikuwa anataka kuchimba yeye, alitaka watu wake wapate manufaa. Amehangaika na mgodi huu mpaka mzungu alivyoondoka. Hamisi Kigwangalla hakuwahi kuridhika. Kadhalika Hussein Bashe. Hussein Bashe pale bungeni ana rekodi inayoonyesha anadai service levy ya bilioni 10 ambao mgodi wakati unafunga shughuli zake uliondoka bila kulipa. Na anaongea kwa hasira wakati mwingine mpaka unamwambia jamaa, ndugu yangu tulia tu, mradi umepanda. Kwani wangeamua kunyamaza wasingekuwa wabunge? Na bahati nzuri kazi ya ubunge ni mkataba wa miaka mingapi? Wangekuwa wabunge tu. Na mimi nataka ninashangaaga wakati mwingine nikisikia eti Nzega nao wanahangaika kutafuta wabunge. Mngeacha kwengine Bukombe watafute mbunge, mahali kwengine watafute mbunge. Lakini Nzega mnatafuta mbunge ili aje afanye nini? Kitu ambacho Kigwangalla hafanyi, kitu ambacho Bashe hafanyi. Olo mlechola babunge mwabapandeka ilo olo mlechola babungi cholagi. Ni kweli huwezi kupendwa na kila mtu, maana wewe sio hela. Lakini ni kweli huwezi kupata mbunge kirahisi anayefanana na Kigwangalla, huwezi kupata mbunge kirahisi anayefanana na Hussein Bashe. Mimi nawaambia ukweli, mimi ni mbunge kama wao. Mimi mwenyewe najifunza kutoka kwao. Wana uwezo mkubwa, ninatamani na mimi ningekuwa na uwezo huo. Na wana moyo wa kusikiliza na ajenda zao ni watu wao. Hili jambo lisingetokea kama wasingekuwa wanaume hawa wawili, Mheshimiwa Kigwangalla na Mheshimiwa Hussein Bashe. Ni kweli huwezi kuwaona wanachangia bungeni kwa kusema, lakini wakati wote tukikutana ajenda yao kubwa ni eneo la ruhusu kwa ajili ya wachimbaji wao. Miaka yote mimi nikiwa naibu waziri na baadaye nilivyokuwa waziri, kilio chao kilikuwa hicho. Na kabla ya hapo nikiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya nishati na madini, kilio chao kilikuwa hicho. Nitashangaa sana akitokea mtu eti leo anapuuza juhudi zao hizi. Hawako hapa, wao kwenye majukumu mengine. Lakini mimi wote wawili nimezungumza nao. Wanawatakieni kila laheri kwenye kazi zenu. Furaha yao ni kuwaona nyie mnafanikiwa, furaha yao ni kuwaona nyie mnaendelea na umoja wao. Lakini furaha yao kama mwanadamu na kama mwakilishi wa watu ni kuona nyie mnaendelea kuwaunga mkono. Hilo sitaki kuwashawishi. Naomba Mungu aingie ndani yenu awape uelewa wa jambo hilo. Mtu mwingine anayestahili pongezi kwenye jambo hili, mwenyekiti wenu wa Taborema, huyu baba Mwadventista Msabato, baba mrefu tena anayeongea polepole kwa staha. Amekuja ofisini mara nyingi, na yeye kilio chake kilikuwa jambo hili. Wachimbaji wa Tanzania, ni waombe vyama vyenu vya uchimbaji, ni wasihi mviunge mkono. Kuna ugonjwa upo wa vyeo na madaraka, wa kuona mwenzio aliyo kwenye nafasi hiyo hana uwezo isipokuwa wewe, kwa sababu tu wewe unajua Kiingereza kuliko yeye. Unganeni nyinyi ni wachimbaji, mumunge mkono mwenyekiti wenu. Na sisi Wizara ya Madini tulivyorekebisha sheria ya madini, Ikawatambua vyama vya wachimbaji kama nyenzo muhimu ya kuunganisha kati ya serikali na wachimbaji wadogo. Tukawapa nafasi kwenye tume ya madini. Kamishna wa mojawapo wa tume ya madini anatoka kwenye vyama vya wachimbaji. Kwa sisi tunawatambua hapa, na ndio maana tunapoenda ziara mnaona tunawaalika na wao wanakuja na wanapata nafasi ya kusema. Tunaamini kupitia wao serikali inaweza ikawafikia wachimbaji wadogo.
Ikiwa tutunze mazingira. Unapokuwa umepata leseni, wewe kama mmiliki wa leseni una wajibu wa kutunza mazingira. Cha pili ni afya zenu. Hapa tunaongelea mambo mbalimbali, tunaongelea ukimwi, kifua kikuu na mambo mengine. Haya ni masuala muhimu sana ya kuzingatia. Cha tatu ni usalama wenu. Kwetu sisi serikali, usalama ni jambo la kwanza. Akifa hata mtu mmoja, kiasi chote cha mapato ambacho tunatarajia kukusanya hapa kwetu kinakuwa hakina maana. Kwa hiyo naombeni sana sana sana, mnapokuwa mnafanya kazi ni lazima mteue mainspekta ambao watasimamia swala la usalama katika ufanyaji kazi wenu. Lakini tukumbuke kila bosi ana bosi wake. Nimejitambulisha mimi ni mkurugenzi wa leseni, lakini ndio namwakilisha mtendaji mkuu wa Tume ya Madini leo hapa. Bosi wangu ni kamishna, bosi wangu ni mheshimiwa waziri. Lakini na mimi ni bosi kwa watu wengine, afisa madini mkazi wa Tabora. Sasa naomba nitoe maagizo kabla mheshimiwa waziri hajanishukia. Afisa madini wa Tabora, hawa watu watakaokuwa wanafanya kazi zao hapa ni lazima wakauze madini yao sokoni. Tumeelekezwa hivyo na serikali iliyo madarakani. Katika kuuza madini yao sokoni na kuelekeza, nisione unatoza kodi zaidi ya 6% ya mrabaha na 1% ya inspection fee. Ukienda kinyume na maagizo haya, nimeongelea kuhusu kodi za madini. Ukienda kinyume na maagizo haya, serikali imekwisha ondoa kodi ya VAT na serikali imeshaondoa kodi ya zuio kwenye madini. Sasa akiwatoza Magosha, nitashuka naye moja kwa moja. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba haya tuliyosema mimi na maafisa madini wenzangu, mkienda nao vizuri, tusipoona mazingira yameharibiwa, mkisimamia swala la afya, mkisimamia swala la usalama katika mgodi, labda mnaweza mkatukonvince hivi tukaongezea na maeneo mengine, lakini hilo ni lazima myasimamie kwanza haya tuliyosema. Rusu oye! Mkwajuni oye! Vikundi oye! Magufuli oye! CCM oye! Nadhani mmeshanielewa. Mwakani ni mwaka 2020. Mmenielewa nazungumzia nini? Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.